Na mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya NYTV. Na siku ya leo mtazamaji, ikiwa ni siku maalum kabisa ya tukio la kumwapisha rais wetu mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Na wakati huu mtazamaji, kama unavyoona watu tayari wakiwa wamekwisha kuingia kwa wingi katika uwanja huu wa Jamhuri, ambapo ndiyo sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumwapisha Rais John Joseph Magufuli ambaye aliweza kushinda kwa asilimia 87 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika wiki iliyopita. Ungana nasi mtazamaji katika tukio hili maalum sana ambalo pia limehusisha wageni kutoka pia nchi mbalimbali ambao wameweza kuja kwa ajili ya kushiriki katika tukio hili maalum sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunaendelea kutambulisha uwakilishi utakao kuwepo hapa uwanjani kwa ajili ya shughuli yetu hii ya kiapo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Salamu ya mkuu wa majeshi. Heshima. Top. Silaha pigana. Wait.
Waheshimiwa viongozi wa kitaifa na kimataifa, helikopta zinazopita angani hivi sasa zinafanya doria kuhakikisha usalama wa eneo hili. Na ufuatao ni utambulisho na usimamizi wa uongozi wa gwaride la kumwapisha Mheshimiwa Rais mteule hapa jijini Dodoma.
Msimamizi wa mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Ramson Godwin Mwaisaka. Mratibu wa gwaride ni Kanali Leonidas David Mutalemwa. Kamanda wa gwaride ni Kanali Kamanda Makanya Eras. Naibu kamanda wa gwaride ni Luteni Kanali Frederick Lawrence Nasari. Ajutanti wa gwaride ni Meja Benezet Busisi Masige, na rais wa gwaride ni afisa mteule daraja la kwanza Raymond Samba Ambayu. Kikundi cha bendera. Bendera rais imebebwa na Meja Samson Alfred Mvula akisaidiwa na Sergeant Taj Msengi Daniel Kiula, na bendera ya jeshi imebebwa na Meja Anthony Kaliki Mbozu na inasindikizwa na Sergeant Taj Charles Mabula Masele. Sameja wa kikundi cha bendera ni afisa mteule daraja la kwanza Juma Henry Mwampashe. Kikundi cha wateremsha na wapandishaji wa bendera rais kinaongozwa na afisa mteule daraja la kwanza Clara Andrew Pio akisaidiwa na Sergeant Taj Joseph Mandi Mankwi na Sergeant Taj Mohamed Musa Omari.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia hivi sasa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ida! Na pende! Mwili digeza!
Waheshimiwa wageni waalikwa wa kitaifa na kimataifa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sasa tunaomba maandamano rasmi kuelekea jukwaa la kiapo yaanze kwenda. Maandamano haya yanaongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma, amefuatana na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai. Yupo pia Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, Mwanasheria Mkuu wa Tanzania Profesa Adelardus Kilangi, Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omar Othman Makungu. Lipo pia jopo la majaji, wapo viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, wapo wazee sita, watatu kutoka Tanzania bara ambao ni Mzee Pius Msekwa, Mama Napono Sokoine ambaye huyu ni mjane wa marehemu Sokoine, Mzee Paul Kimiti pamoja na wazee watatu kutoka Zanzibar ambao ni Mzee Mohamed Abasi Musalem, Mama Hadija Jabir Mohamed na Mzee Ali Mbwana Waziri. Vile vile yupo karani wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Nsubili Joshua.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anawasili uwanjani hivi sasa.
Ida! Gasa!
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili hivi sasa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Karibu sana Dodoma. Kwa shangwe na vigelegele havijasikika. Muungano woye! Zanzibar.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hapa muda wote kuanzia hivi sasa ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Botswana Mheshimiwa Slumber Tsogwane.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Rwanda Mheshimiwa Slamba Sogwane anawasili uwanjani hivi sasa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuna wenzetu ambao lugha ya Kiswahili bado haijakaa vyema. Kwa hiyo kuna mashine maalum zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia. Namba 1 kwa Kiingereza, nambari 2 kwa Kifaransa na nambari 3 kwa Kiarabu.
Waheshimiwa viongozi wa kitaifa na kimataifa, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride maalum. Kamanda wa gwaride ni Brigedia Jenerali Mbaraka na Ziadi Mkeremi, naibu kamanda wa gwaride ni Kanali Magori Christopher Kenyunko, adjutant wa gwaride ni Meja Matias Petro Mkenyi, RSM wa gwaride ni afisa mteule daraja la kwanza Victoria Arod Mwaja. Gadi namba 1, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanaume, inaongozwa na Meja Adolf Jeremia Rumanyika akisaidiwa na Captain Charles Meng'anyi Sima na Captain Simon Mehona Slaama. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Mustafa Musa Faraji. Gadi namba 2, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanaanga wanaume, inaongozwa na Meja Donas Aidano Makwaya akisaidiwa na Captain Mohamed Salum Mkumba na Captain Haji Mohamed Ali. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Paul Ernest Nyanda. Gadi namba 3, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanamaji wanaume, linaongozwa na Luteni Kamanda Hassan Mrisho Heri akisaidiwa na Luteni Nevi Tuntufye Dickson Mwaipasi na Luteni Nevi Josephat Clement Mbaga. Sameja wa gadi ni Chief Petty Officer Batista Zawadieli Mrinji. Gadi namba 4, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu wanawake, linaongozwa na Meja Jane Fidelis Kipengele akisaidiwa na Captain Doros Deogratus Luhaga na Captain Glory Robert Mamuya. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Rukia Isa Mwaipungu. Gadi namba 5, Jeshi la Kujenga Taifa wanaume, linaongozwa na Meja John Joseph Muna akisaidiwa na Captain Muhidini Hassan Nchimbi na Captain Hassan Hamis Mkandi. Sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Suleiman Omar Tengeneza. Gadi namba 6, Jeshi la Kujenga Taifa wanawake, linaongozwa na Meja Anastela Anasazi Bujune anasaidiwa na Captain Esther Bujoseph Rioba na Captain Mwajuma Bakari Mfaume, na sameja wa gadi ni afisa mteule daraja la pili Fatuma Rajabu Besa.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Zambia, Mheshimiwa Joseph Milanji.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea na utambulisho wa usimamizi na uongozi wa gwaride maalum. Gadi namba 7, Jeshi la Polisi wanaume, inaongozwa na mrakibu wa polisi Kakwaya Jonas Kakwaya, akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa polisi Juma Alawi Ahmada na mrakibu msaidizi wa polisi Notka Primus Kilewa. Sameja wa gadi ni Sergeant Taj Njoka William Misinzo. Gadi namba 8, Jeshi la Polisi wanawake, linaongozwa na mrakibu wa polisi Pili Joseph Fobe, akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa polisi Petronila Joseph Kitangalala na mrakibu msaidizi wa polisi Latifa Mohamed Chiko. Sameja wa gadi ni Sergeant Taj Jessica Asimwe Tibaigana. Gadi namba 9, Jeshi la Magereza wanaume, linaongozwa na mrakibu wa magereza Isakwisa Gideon Mwasanjobe, akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa magereza Gabriel Felikosi Luderigo na mrakibu msaidizi wa magereza Francis Sylvester Tabu. Sameja wa gadi ni Sergeant Taj Hipoliti Philip Kesi. Gadi namba 10, Jeshi la Magereza wanawake, linaongozwa na mrakibu wa magereza Yunge Mashala Saganda, akisaidiwa na mrakibu msaidizi wa magereza Hamida Musa Matimba na mrakibu msaidizi wa magereza Janes Upunda Ernest, na sameja wa gadi ni Sergeant Taj Helena Hezron Muse. Asanteni sana.
Waheshimiwa wageni waalikwa wa kitaifa na kimataifa, ndugu wananchi, ambaye amewasili hivi sasa ni mama yetu mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Janet Magufuli. Karibu sana, shangwe nderemo.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayeingia hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Zimbabwe.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, wanaowasili uwanjani hivi sasa ni Rais wa visiwa vya Komoro Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Dambudzo Mnangagwa.
Waheshimiwa wageni wa kitaifa na kimataifa, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na bwana, anayewasili hivi sasa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Tanzania. Atakapowasili ataelekea moja kwa moja kwenye jukwaa la kiapo.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wakati wote hivi sasa tunamtarajia kuwasili Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro, Mheshimiwa Azali Assoumani.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Uganda, Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni.
Waheshimiwa
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, muda wowote kuanzia hivi sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu anatarajiwa kuwasili uwanjani hapa. Mara atakapowasili, inaomba sote tumpokee kwa shangwe, vigelegele, hoi hoi, vifijo na nderemo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawasili uwanjani hivi sasa. Inaombwa sote tusimame.
Makofi na vigelegele. Bado bado, makofi mengi na vigelegele. Bado bado sijasikia makofi mengi na vigelegele. Dodoma oye! Tanzania oye!
Inua mkono, inua bendera, inua bendera. Sawa sawa. Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasili hivi sasa. Makofi mengi, nyanyua mkono na bendera, punga kutoka kulia kwenda kushoto. Shangwe, nderemo na vigelegele, shangwe, nderemo na vigelegele. Tunataka mpaka Chamwino kule wasikie iliko Ikulu. Namna hiyo, namna hiyo, makofi mengi na vigelegele. Huyu ndio kiongozi aliyefanikisha kuiweka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchumi wa kati. Makofi mengi na vigelegele.
Tuendelee kushangilia, mbona kimya? Bado bado bado, tuendelee kushangilia. Tanzania oye! Tanzania oye! Ya mwisho hii iwe kubwa zaidi. Tanzania oye!
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi la kukuaga lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko tayari kwa kuzako Mheshimiwa Rais.
Inaombwa tuketi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bendera ya Mheshimiwa Rais tayari imeteremshwa kuashiria mwisho wa madaraka na uongozi wa rais aliyoko madarakani kwa kipindi cha kwanza cha awamu ya tano. Asanteni.
Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hivi sasa kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa inaomba waelekee jukwaa la kiapo kwa ajili ya taratibu za kiapo. Karibu Mheshimiwa Rais mteule.
Kusherehesha.
Unajua muda hapa hakuna tena. Vitendo tunakwenda consecutive.
Kimya huko yani.
Kuna ukimya, ngoma inapigwa hapo.
Hata hilo ni jeusi. Alafu yamekaa yani machafu. Ile kama wangekagua yale yote yangetolewa.
Waheshimiwa wageni waalikwa na wa kimataifa na kitaifa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa heshima na taadhima inaombwa sasa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma Hamisi Juma, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, Karani wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Msubi Joshua, msogee kwenye meza ya kiapo. Inaombwa sasa Mheshimiwa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
Kiapo cha Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, upendeleo, huba wala chuki.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha kula kiapo. Shangwe, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais anasaini hati ya kiapo cha utii na uaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunaomba sasa uelekee kwenye kiti ambacho umeandaliwa kwa ajili yako. Asante. Makofi na vigelegele kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Inaombwa sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule usogee kwenye meza ya kiapo.
Kiapo cha Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameshakula kiapo. Shangwe, vigelegele na makofi. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais anasaini hati ya kiapo.
Na hivi sasa anakabidhiwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ishara ya kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chake chote cha uongozi. Shangwe, vigelegele na vifijo. Asante. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio linalofuata hivi sasa ni kumkabidhi Mheshimiwa Rais silaha za jadi. Silaha za jadi za utamaduni mwa Afrika, mkuki na ngao, ambazo ni alama za mamlaka. Tukio hili litafanywa na wazee wawili, Mzee Pius Msekwa kutoka Tanzania Bara na Mzee Mohamed Abbas kutoka Zanzibar, wakiwawakilisha wazee wenzao. Inaombwa Mzee Pius Msekwa na Mzee Mohamed Abbas mjiandae. Inaombwa sasa Mzee Pius Msekwa umkabidhi mkuki Mheshimiwa Rais. Mzee Msekwa, karibu sasa umkabidhi Mheshimiwa Rais mkuki. Wanaambatana na Mzee Abbas Mohamed Abbas Mselem, naye atamkabidhi Mheshimiwa Rais ngao. Mheshimiwa Rais anapokea ngao kutoka kwa Mzee Mohamed Abbas Mselem. Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaonyesha ngao na mkuki, ishara ya kuilinda na kuitetea Tanzania. Shangwe na vigelegele wa Tanzania oye! Asante Mheshimiwa Rais. Karibu sasa uketi kwenye eneo lako. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya taratibu za kiapo kukamilika, tukio linalofuata hivi sasa ni dua na sala ambazo zinaongozwa na viongozi watatu wa madhehebu mbalimbali ya dini: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Inaombwa sasa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi bin Ali utuongoze kwa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mwenyezi Mungu, mmiliki wa mbingu na ardhi na vitu vyote, unapitisha hukumu yako, unatengeneza mambo yako bila kutazama radhi za watu. Unampa ufalme umtakaye na unamnyima umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Binadamu umewapa utashi, uhuru, uchaguzi wa mambo yao na matakwa yao, lakini yote hayo hayawi mpaka yakutane na radhi zako na matakwa yako. Wewe ya Rab ndiye unayekiambia kitu kiwe kikawa kwa mapenzi yako, na kwa mapenzi yako hayo na kuridhishwa na kwa uwezo ulionao umemweka mja wako Dr. John Joseph Magufuli kati ya tamko lako la kuwa na amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba umlainishie kila jambo aweze kufanya maendeleo, yeye na msaidizi wake Mama Samia Suluhu, makamu wa rais, afanye mambo yake aliyoyapanga kuyafanya katika awamu yake hii ya miaka 5 ya mwisho, kama ulivyomlainishia chuma Nabiullahi Daud alayhi salam. Ee Mola wetu wa haki, Wewe ni shahidi juu ya mambo aliyoyafanya mja wako huyu na wasaidizi wake katika miaka 5 iliyopita, na wewe ndio uliomwezesha kufanya hayo. Basi muwezeshe tena katika awamu hii ya pili na ya mwisho, afanye maajabu yeye na wasaidizi wake atakaokuwa nao. Ee Mola wetu wa haki, we muwafikishe mja wako na wasaidizi wako na wasaidizi wake mja wako huyu ambaye leo umemvisha taji na kumkabidhi amana adhimu ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania kwa awamu ya pili. Muwafikishe aendelee kusimamia vyema amana hii kwa uadilifu, kuchunga haki na usimamizi ulio bora, kama ulivyomwafikisha katika awamu ya kwanza. Mpe nguvu yeye na wasaidizi wake na uwezo mkubwa zaidi katika awamu hii ya mwisho. Ya Allah, mja wako huyu hafanyi jambo ila anakutanguliza, basi na yeye mtangulize na mwekee mbele, mambo yake yawe juu na kila alifanyalo libarikie ya Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe umemchagua kwa matakwa yako na mapenzi yako makubwa mja wako huyu, kwani wewe hulazimishwi na yoyote, unaumba ukitakacho na unachagua ukitakacho, kama ulivyosema, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako aumba atakacho na anachagua atakacho. Kwa kuwa ni chaguo lako, muweke katika ulinzi wako na himaya yako na ngome yako iliyo madhubuti. E Mola mtukufu, wewe ni shahidi juu ya mambo aliyoyafanya mja wako huyu na wasaidizi wake, mambo mbalimbali ya maendeleo ya kujenga nchi mpya, na wananchi wote wa Tanzania wameshuhudia hayo. Pia tumemshuhudia kuwa mtetezi wa wanyonge, mwenye kuwahurumia katika utendaji wake wa kazi wa kila siku. Pia mpenzi anayewapenda viongozi wa dini yako ambao wanasimamia mambo yako. Basi na wewe Mola wetu mtukufu mhurumie, mlinde na mhifadhi na vitimbi vya maadui zake wa ndani na nje ya nchi. Mfiche na shari ya watu wenye dhamiri mbaya kama ulivyoificha roho katika kiwiliwili. Mola wetu wa haki, wewe ni karimu mno, umetukirimu wa Tanzania kwa kutupa zawadi hii kubwa ya Dr. John Joseph Magufuli. Twakuomba ukifanya kipindi chake hiki kiwe cha neema, baraka na riziki tele, na wananchi wapate kunonoteka na wapate kheri na mafanikio makubwa. Kijalie kipindi hiki kuwa ni bora ya vipindi vyote, na nchi yetu ya Tanzania ya Allah ifanye iwe ndiyo kimbilio la watu kiuchumi na maendeleo, kama ulivyoifanya Masri kuwa ndiyo kimbilio la miji yote kwa neema na baraka ulioibubujiza katika zama za mtume wako Nabiullahi Yusufu alayhi salam. Endelea ya Allah kuifanya Tanzania kuwa kisiwa cha amani na utulivu, na uisalimishe na shari ya kila mwenye dhamira mbaya. Twajilinda kwako ewe Mola wetu, utuepushe na mifarakano, magomvi yasiyokuwa na mpango ya wenyewe kwa wenyewe, na usitupe mtihani na adhabu kwa sababu ya mambo yaliyofanywa na baadhi yetu. Ya Rab, mtie nguvu mja wako kwa rehema zako, umsaidie aweze kupata wasaidizi wema wenye ari na moyo wa kufanya kazi kwa juhudi kama ulivyompa wasaidizi wema katika awamu yake ya kwanza. Ewe Mola wetu wa haki, wewe unasikia dua zetu, kwani unamsikia hata sisimizi aliye ndani ya jiwe katika usiku wa kiza ndindindi. Wewe unazisikia shindo za miguu yake akitembea. Tusikize dua zetu, tuitikie maombi yetu. Wewe umewaahidi waja wako kuwa kuwaitikia maombi yao, tuitikie maombi yetu, nawe huvunji ahadi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uibariki Tanzania, uibariki Afrika, Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amen. Asante Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Tunamkaribisha sasa Baba Askofu Alinikisa Cheyo, askofu wa Moravian Jimbo la Kusini Magharibi Mbeya na mwenyekiti kutoka Jumuiya ya Kristo Tanzania. Utuongoze kwa sala. Karibu Baba Askofu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Neno la Mungu katika Zaburi ya 72 linasema, na nukuu, E Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walioonewa kwa hukumu. Kwa maana atamuokoa muhitaji aliapo, na mtu aliyeonewa ambaye hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi za wahitaji ataziokoa. Basi na aishi, na watu wote wamuombee daima na kumbariki mchana kutwa. Mwisho wa kunukuu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kuijalia nchi ya Tanzania kuwa na uchaguzi huru na salama na uliofanyika kwa njia ya kidemokrasia. Tunakushukuru kwa kumjalia mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuchaguliwa tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili. Leo tumekusanyika hapa mbele zako na mbele za umati mzima huu kwa ajili ya kuapishwa kwake kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ulivyomjalia rais wetu huyu kuiongoza vema nchi yetu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Chini ya uongozi wake tumeshuhudia nchi yetu ikipiga hatua kubwa za maendeleo ya kiuchumi hadi kufikia uchumi wa kati, na hivyo kuweza kuboresha mifumo mbalimbali ya utoaji wa huduma mbalimbali katika jamii kwa lengo la kuwanufaisha Watanzania wote na hasa walio katika hali ya umaskini na unyonge. Na sasa, Mungu wetu, tunakuomba umbariki rais wetu anapoanza tena kazi ya kuiongoza nchi yetu hii kwa kipindi kingine cha miaka 5. Umjalie afya njema yeye na mke wake Janet Magufuli. Umjalie hekima na utulivu wa moyo katika kufanya maamuzi na hata katika kuliunda baraza lake la mawaziri na kuwateua viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali watakaofanya kazi pamoja naye katika kuwatumikia Watanzania wote, ili haki izidi kustawi zaidi na uchumi wa nchi yetu uweze kukua kufikia uchumi wa juu, na hivyo kuwaletea Watanzania wote fanaka, maendeleo na maisha mazuri yenye ustawi, furaha, amani, haki na mshikamano. Tunaomba uijalie nchi yetu siku zote kudumu kuwa na amani, ili wananchi waendelee kukutukuza wewe na kufanya kazi zao za uzalishaji pasipo hofu. Mwenyezi Mungu, umbariki na kumlinda mtumishi wako huyu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, familia yake na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu, umwangazie nuru za uso wako mtumishi wako huyu na kumfadhili. Mwenyezi Mungu, umuinulie uso wako mtumishi wako huyu na umpe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Asante Baba Askofu. Na mwisho tunakuomba Mwasham Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, utuongoze kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, mbele yetu ni rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Ndiye mtu ambaye umependa achaguliwe na wengi kuliongoza taifa la Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Tunakushukuru kwa kumpa uwezo mkubwa wa kuongoza na vipaji vingi. Na sasa Mwenyezi Mungu, tunamwinua kwako kwa namna ya pekee. Tunakuomba umjalie mtumishi wako huyu afya njema, busara tele, nguvu na uchaji wa moyo, ili kwa uwezo na msaada wa Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza vizuri, atupende na kututumikia kama watoto wake, lakini pia awe jasiri katika kutetea maadili ya Kitanzania na katika kukemea maovu. Aidha, awe msimamizi na mlinzi mwaminifu wa rasilimali za taifa letu. Ewe Mwenyezi Mungu, pamoja naye tunawaombea wale wote watakaomsaidia katika uongozi. Wafanye kazi zao bila woga wala tamaa ya mali, bali wafanye kazi kwa kujituma, kwa upendo na kwa uaminifu mkubwa. Hatimaye, e Mungu wetu, tunaliombea taifa letu la Tanzania lisiingie katika chuki, misukosuko au migogoro ya kisiasa, kidini au ya kiitikadi. Badala yake, sisi sote wa Tanzania tutetee amani, tutafute maendeleo na uhuru wa kweli, na hivyo tustahili kuendelea na tunu yetu nzuri ya kuitwa kisiwa cha amani. Nakuomba utubariki sote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, taratibu za kiapo zimekwisha kukamilika. Hivi sasa tukio linalofuata ni maandamano rasmi kuelekea jukwaa kuu yakiongozwa na karani wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifuatiwa na wazee sita ambao ni Mzee Pius Msekwa, Mama Napolo Sokoine ambaye ni mjane wa marehemu Sokoine, na Mzee Paulo Kimiti kutoka Tanzania Bara, pamoja na wazee watatu kutoka Zanzibar ambao ni Mzee Mohamed Abasi Mselem, Mama Hadija Jabil Mohamed na Mzee Ali Mbwana Waziri. Wanafuatiwa na viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali. Jaji Mkuu wa Zanzibar Mheshimiwa Omari Othmani Makungu, Mwanasheria Mkuu wa Tanzania Profesa Adelardus Kilangi, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Mhandisi John Kijazi, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, na mwisho atakuwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan naye anaelekea jukwaa kuu kuchukua nafasi yake.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, baada ya taratibu hizo za kiapo kukamilika, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ataelekea jukwaa la saluti kwa ajili ya kupokea salamu ya Rais. Gwaride itatoa salamu ya Rais, mizinga 21 itapigwa na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa na kuimbwa. Matukio yote haya yataendana sambamba na uandishwaji wa bendera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ikiashiria mwanzo wa muhula wa pili wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya hatua hii, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kumwapisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu litaunda umbo la alfa.
Alfa ni herufi ya kwanza katika herufi ya 26 za lugha ya Kigiriki, ikimaanisha mwanzo wa jambo. Leo hii gwaride litaumba umbo la alfa likiashiria mwanzo wa kipindi cha pili cha awamu ya tano Ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu atalikagua gwaride hilo likiwa katika umbo la alfa. Wakati huu wa ukaguzi, ndege vita zitakuwa zikipita na kutoa heshima. Baada ya ukaguzi wa gwaride, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu atachukua nafasi yake jukwaa kuu. Baada ya Mheshimiwa Rais kuchukua nafasi yake jukwaa kuu, ndege vita zitakuwa zikipita tena na kutoa heshima. Tunaendelea kutoa angalizo kuwa mizinga 21 itakayokuwa ikipigwa na ndege vita zitakazokuwa zikipita uwanjani hapa ni salama, hazina madhara yote. Hivyo inaombwa ndugu wananchi tuwe watulivu. Inashauriwa watu wasizibe masikio na wala wasifumbe midomo yao wakati mizinga hii ikipigwa. Vile vile wakati wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki itakapokuwa zikipigwa, inaombwa sote tusimame na tuimbe, na maafisa na askari wenye sare wanakumbushwa kupiga saluti.
Na mtazamaji wa NYTV, ni zoezi zima la kuapishwa kwa rais mteule, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameapishwa leo hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, mtazamaji, tarehe 5 Novemba 2020, ambapo wananchi waliweza kumpa ridhaa ya kuweza kuongoza tena katika awamu nyingine hii kwa miaka hii mingine mitano katika kipindi hiki cha kwake cha pili tena. Na katika uwanja huu mtazamaji, wananchi wakiwa tayari ndo wanaondoka sasa baada ya zoezi zima kuweza kumalizika. Tutakwenda kuhojiana na wawili watatu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na swala zima la kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli.
Sasa tunashukuru tumempata rais wetu kwa kura nyingi za kutosha, ametisha kwenye uchaguzi huu.
Wao unazungumzaje tukio zima la kuapishwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya leo?
Mimi nazungumza, tumefurahi kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa CCM wilaya Kiteto tumefurahi kwa sababu tumepata kura nyingi na chama chetu kimepata rais bora. Hicho ndio ninachofurahia mimi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kiondo, mwenyekiti wa CCM wilaya Kiteto. Mohamed Kiondo, mwenyekiti wa CCM wilaya Kiteto.
Asante na kushukuru.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Mbowe, ni kijana wa jiji la Dodoma. Nimekuja kushiriki sehemu ya historia ya taifa letu kwa ajili ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais.
Unazungumzaje kuhusiana na tukio zima la leo?
Tukio la leo ni tukio la kihistoria kwa Watanzania. Tumeandika historia nyingine baada ya kuona kwamba tayari mchakato wa uchaguzi umekwisha. Leo tumemwapisha Mheshimiwa Rais kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Watanzania kuanzia leo sasa tumekuwa kitu kimoja, tayari kwa ajili ya kuiunga serikali ya awamu ya tano mkono. Tunaona mazuri yaliyofanyika, tunaona makubwa ambapo rais ameyafanya, na sisi Watanzania wote kwa pamoja tumeamua kuja kushiriki kwa wingi wote wa watu. Ni kiashiria tosha kwamba sasa Watanzania wameamua na kujua kwamba kile kinachofanywa na serikali ni maendeleo ya Watanzania wote.
Ni jambo gani la upekee ambalo umejifunza kupitia kipindi hiki cha uchaguzi mpaka kufikia siku ya leo?
Nimejifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, demokrasia ya Tanzania imekuwa. Tumejifunza kwamba Watanzania sasa wametambua kwamba umoja na mshikamano wa Tanzania unatupelekea kwenda kwenye uchumi mzuri. Ndio maana sasa wananchi wameamua kumwamini rais, kukiamini chama ambacho kiko madarakani, na Watanzania wamekuwa wamoja. Baada ya siasa kuisha na kampeni, tumeamua sasa kurudi kuwa wamoja na kuamua sasa kwenda kuiunga mkono serikali. Ndio maana kama sisi vijana tunatambua yapo mengi na mazuri ambayo yamefanyika. Utitiri wote wa watu hawa ni mapenzi mema kwa rais wetu, ni mapenzi mema kwa nchi yao, kuona kwamba sasa tunakwenda kuijenga nchi kwa pamoja. Ndio maana hata wenzetu ambao walikuwa wametia nia pamoja kwa kugombea na rais leo wameshiriki tukio la leo. Ndio maana watu wametoka mikoani, wametoka maeneo mbalimbali na nje ya nchi kuja kushiriki tukio la kihistoria kwa taifa letu. Ndio maana tuko hapa kwa wingi wetu tukiunga serikali yetu mkono na kuamua sasa kwenda kuwa wamoja kama Watanzania, kwenda kufanya kazi kwa kujitoa na kupeleka serikali yetu mbele.
Asante sana, kushukuru.
Nakushukuru sana.
Habari yako?
Safi tu.
Unaitwa nani mama?
Msoga Kitenge.
Ni mwenyeji wa Dodoma au ni wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Dodoma, nakaa Nkuhungu.
Unazungumzaje kuhusiana na tukio zima la kuapishwa kwa Magufuli?
Sisi tumefurahi sana na kuchanganya, tulikuwa tunataka Magufuli aendelee. Tunamshukuru Mungu sana kutupa Rais Magufuli, kwa sababu tunajua ni Mungu ndo alimchagua kwa ajili ya Watanzania.
Ni jambo gani ambalo unahisi ni la upekee umejifunza kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu?
Jambo ambalo nimejifunza kwanza, Watanzania tuna amani, Tuna upendo na pia tuna hofu ya Mungu.
Asante sana, nikushukuru.
Haya, asante.
Mama, habari yako?
Salama tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Matias Kalinga.
Ni mwenyeji wa Dodoma au ni wa kutoka nje ya mkoa?
Kwa sasa hivi ni mwenyeji wa Dodoma. Ni muda mrefu kwa sababu nitokea nilivyotoka mkoa mwingine mpaka kuja hapa, sasa hivi ni mwenyeji wa hapa.
Una nafasi yote kwenye CCM?
Kwenye CCM mimi ni katibu UWT kata ya Hazina.
Unawezaje kulizungumzia tukio la leo?
Tukio la leo ni la kihistoria. Yaani linaweka historia tokea vianze vyama vingi. Hii ni historia kwa sababu hatujawahi kuona kula za kishindo kwa mheshimiwa wa bunge na madiwani wake. Mwaka huu umefunika. Ndio.
Lingine?
Lingine, nawatakia wananchi wote waliojitokeza kupiga kura kwamba wawe na msimamo na kuchagua kitu kilicho sahihi. Nadhani hapa hawajakosea, wamefanya kitu kilicho sahihi. Hata wale wa upande wa pili wamejifunza kitu kutokana na hili. Kwa hiyo tunaona kura zimepita, tumeshapiga kura, mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kama tulikuwa tusalimiani, sasa hivi tusalimiane kwa heshima na taadhima.
Asante sana mama.
Amina, amina, amina. Kazi njema. Haya.